Aliyetumilikisha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye ambaye anatumilikisha juu ya mambo yetu. Na hii ni sifa kwa wale ambao wenye tauhidi. Bila ya tauhidi itafikia muda watu watasahau nani ambaye mwenye mamlaka makuu, mwenye mamlaka makuu ya kuweza kumiliki yote ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa iweje leo sisi inafika muda tunamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wengine anasema tumsahau maana tunamtaja. Kukumbukwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala si kwa kutajwa tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajatuumba sisi tumtaje, ikawa imetosha utajo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena tukajiona kwamba tumeshafanya kazi kubwa, tukakaa kitako, tumemtaja Allah. Na wengi ndiko walikokomea huko na waliposimamia hapo. Ibada zinakuwa kidogo, maneno yanakuwa mengi. Sasa tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie maneno yafanane na vitendo. Ndugu zanguni wapendwa wa Kiislamu, hasa hasa kina mama ndio ambao tumekusudiana leo kuzungumziana, na mashaallah mwenzangu aliondoka amechangia mchangio mkubwa tu kuhusu harakati nzima, kinamna gani mwanamke akae, kwa mambo manne mliopewa na mkaweza kuwekewa bayana yake. Sasa kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inshallah nami sitokuwa nyuma kwa hilo, na mimi nitagogoteza zaidi kwa upande ambao unosababisha haya mambo manne yaliyozungumzwa iwe ndiyo mmong'onyoko yasiweze kupatikana. Kwa hiyo baada ya kumuhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatuna budi kumtakia ziada za kheri bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakaa kwenye makusudio. Kwa hivyo tunataka tusikilizane juu ya makusudio ambayo leo tumeweka azma kuja kuambizana, kwa sababu jambo lolote lazima ufanye azma, na ndiyo maana yakapatikana maneno, unasikia watu ari ari mpya na kasi, maneno kama haya vichochoroni yanakuwepo. Sasa kumbe haya maneno tayari ufanyaji wake wa kazi uko katika Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Hiyo ndo ari na hiyo ndo azma na hiyo ndo kasi hasa. Unapotaka kutegemea jambo lako lolote ama kulifanya lile jambo, utegemezi uwe kwa nani? Fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Unapoazimia jambo lako lolote, basi mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutawakal, wenye kutegemea kwa ajili yake. Ndio anasema mara nyingine Mwenyezi Mungu huwa anasema wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, kwa Mwenyezi Mungu ndo wategemee wale waumini, wategemee kwa Mungu. Walokuwa kinyume na waumini hawana sifa ya uumini, wanategemea vyengine. Utamsikia mtu namtegemea mie kaka yangu yuko Arabuni ndo anonsaidia mie, tayari ameshatoka katika mategemezi ya Mwenyezi Mungu. Kumbe huyo kaka yake naye anapewa idhini na Allah. Kama atanyimwa idhini na Allah, hakuletei hata soksi ya mtumba. Mimi hapa kaka yangu ndo anonifanyia mambo yote. Kwa hiyo mtu anajisahau kupita mpaka. Na wengine ndo maana wakafika kuwababaisha wanaume, kwa sababu pengine kwao kuna kitu, ama kaka yake labda ana wadhifa fulani, ni mheshimiwa, Kwenye dunia. Atanibabaisha mimi, kaka yangu mkurugenzi, mdogo wangu kesho kutwa anagombania ubunge, nitakuwa sijachacha. Wewe bado utachacha, midamu dini haipo tena, utachacha uoze na unuke, kwa sababu umekosa ile istikama na umekosa ufahamu nani wa kutegemewa. Na unapoazimia jambo nani ategemewe? Jamani, yeye kwa sote, fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Yoyote yule anayetakaye kuazimia jambo, midamu yeye amemkubali Allah subhanahu wa ta'ala, tumtegemee Mwenyezi Mungu. Tusemeni inshallah, tufute makorokoro ya nyuma huku tena, ili tuweze kupata mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yuhibbu almutawakkilin, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya tegemezi kwake yeye, wakawa wanalazimisha sasa tegemezi lao liyo kwa ajili ya Allah. Sasa tuko katika mambo mawili ambayo tumeweka azma kwamba tutakuja zungumziana na vile vile tukajitahidi kutawakali kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akatujalia tukafika inshallah ile siku ndo leo. Kuna mambo mawili tukasema ni silaha kwa wanawake, zipo silaha kwa wanaume ambazo tunazitumia sisi, lakini leo kwa vile ninazungumza na wanawake, silaha mbili nazo hizo sio kubwa sana, lakini nazo zina sehemu zinachukua ni katika silaha kuu. Lakini kwa vile mwanamama unaambiwa leo silaha zako ni hizi, ina maana pawe na mazingatio, silaha hiyo utaitumia kinamna gani? Na kama hujui nini silaha, bora tuanze kabisa kufahamishana nini silaha, maana ya silaha ni nini. Maana wengine wanaweza kusema silaha lakini wasijue, ikawa tena kasema silaha, maana kazoea bunduki, kazoea rungu, na hizo zote ni silaha. Bunduki ni silaha, rungu ni silaha. Nakupa taarifa, hata hii siku unayoiona imekuja hii vile vile ni silaha. Mali ni silaha, sawa? Cheo ni silaha, uzuri ni silaha. Lakini yategemea hizo silaha zinavyotumika, yategemea silaha hizo zinatumika kinamna gani. Sehemu watu zile ambazo zinotambulikana kwa hifadhi nzuri zishaeleweka, nazo ni sehemu za siri, nayo vile vile ni silaha. Macho ni silaha, miguu ni silaha, mikono ni silaha, akili ni silaha, ilmu ni silaha, masikio ni silaha. Sasa silaha zimegawika katika hali nyingi kabisa. Binadamu yeye mwenyewe binafsi yake yeye mwenyewe ni silaha. Kuwa mwanamke wewe ni silaha, na sisi kuwa wanaume ni silaha kwa upande wetu. Watoto wetu hawa ni silaha. Vile vile usiku ni katika sehemu ya silaha, mchana ni silaha vile vile. Usiku na mchana unavyoona huu, basi umo ndani ya sehemu ya silaha vile vile. Mchana ni silaha ya kupambana na maisha kwa njia ya uhalali. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameuleta mchana watu wapambane na maisha, waweze kutengeza maisha yao kwa salama pasi na ugomvi na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ile ni silaha ya kuweka hazina mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya utafutaji wa maisha.
Na ndani yake ikisimamiwa na ibada. Kwa hiyo mchana ni silaha. Ndio maana unakuta hata usiku nao una sehemu ya silaha. Usiku ni silaha, na ukitaka kujua kwamba usiku ni silaha, tizama wanga anavyoutumia usiku ule kwa kupiga watu, kwa sababu ya kufanya nini? Kuleta madhara kwa watu kwa njia za kishirikina. Wanaona kwamba wao ndiyo silaha. Kigezo ni usiku, hawaonekani. Hata wazinifu kigezo chao, silaha yao ni usiku. Baadhi yao wengi hawapendi kuzini mchana, maana watakuwa wanaonekana. Kwa hivyo wanajua silaha hii inakwenda na wakati. Mchana hupeleka silaha yake kwa kumwambia bibi nakupenda na nini na nini na nini. Basi kwa vile anapendwa na yeye mwenyewe mwanamke akakata muda mwenyewe, basi tukutane usiku, ndo silaha yao hiyo. Si utakuja usiku kwani na kesha kubali pale pale, asiseme ingia ndani basi. Kwa hiyo wameona hii ndo silaha, kwa hiyo wameitumia kwa njia ya uovu. Usiku wameutumia silaha kwa njia ya uovu, kwa njia ya ubaya. Kwa hiyo ndio ina maana anapanga muda, ni muda wa usiku. Lakini usiku huu vile vile na wale ambao washirikina wanautumia ni silaha, mchana wanatumia kwa kufanya madhara yao, wanawafanyia watu, lakini mara nyingi sana hupendelea wakati wa usiku, na hufika wengine muda ukasikia wanaruka. Na zogo lote la wanga hilo huishia pale wanaposikia swala swala, na wengine wakawa ndo hao waadhini. Si wote, si kila mwadhini mwanga. Mchukulie vizuri haya maneno tunavyozungumza. Lakini wengine wapo, hatuwajui, wanajijua wenyewe, na tukiwazungumza namna hiyo washapata habari wao, ujumbe umefika. Kwa hiyo huchukulia vile vile na wao usiku ni silaha ya kufanya hujuma mbalimbali. Utasikia sijui wanaenda kumchukua mtu, wameenda kumfanya madhara mtu usiku kalala, wanafanya mambo yao ya ajabu ajabu, kila mmoja anajua jinsi. Wengine hujigeuza mbwa, mbwa hujibwa, humzani bwana kabisa bwana, humdhani mtu kama usiku linajigeuza jibwa. Kilitokea kisa hichi. Bwana mmoja alikuwa khadim msikitini, halafu ni mwadhini, anafanya adhana pale msikitini, wito hodari, hufanya mapema saa 10 yeye huanza kuita. Maana wakati mwingine na hawa wanaoitaita katika njia ya ibada, kwa maana hawa waadhini wakati mwingine huwa mpaka na uongo wanatia. Yuko msikitini mtu anasema uongo, swala swala kweupe, wakati bado hakuja kweupe. Hatari kweli kweli. Ndani ya nyumba Mwenyezi Mungu mtu anasema uongo, kweupe kweupe, ukitizama nje kweusi, bado hakujawa. Basi yule bwana, kisa hichi kilipatikana yule bwana kwa muumini mmoja ambaye ni mwenye pupa na mapenzi ya ibada ya swala, yuko karibu sana na Mwenyezi Mungu. Bwana yule ikabidi akatoka nyumbani kwake, alifikiri labda time tayari, kumbe bado. Natumai kama 9:09 hivi ndo kaamka kwenda msikiti, umefungwa. Sasa saa hana, anasema labda sasa hivi utafunguliwa. Akakaa pembeni, utafunguliwa sasa hivi, utafunguliwa sasa hivi. Akakaa anangojea. Bwana yule muadhini mara saa 10 mpaka saa 10 ndo anaonekana anajitokeza, lakini hakuja kwa sura ya kibinadamu kutokeza kwake.
Jamaa aliona jibwa pale natikisha mguu, kuchi kuchi kuchi. Natikisha mguu na kiuno, liko hivi, kuchi kuchi. Linazunguka zunguka pale, kumbe limeweka nguo. Jibwa lina nguo. Sijui umepata kuyasikia haya au kuyaona. Akanusanusa pale, akamtizama, akaona kama dekana fukua fukua. Sasa akaangalia huku, jibwa hilo linaangalia huku na huku, hakuna mtu. Jibwa lina akili. Maana wanyama huwa hawana akili, wana maarifa tu. Sasa linatokezea jibwa lina akili. Sasa akaonekana yuko pale, mara akageuka mtu, akakunuta nguo zake pu pu, akavaa, akaitia kanzu yake vizuri, akatia mkono kwenye kanzu ya, akatoa ufunguo wa msikiti, akafungua msikiti kokocho. Akenda akawasha kipaza sauti, jamani, kumekucha kweupe, mnalaaniwa. Alolaaniwa nani sasa hapo? Alolaanika ni nani? Hebu tuangalie jamani, tuseme ukweli wetu, alolaanika hapa ni nani? Godoro linakulani, maana wako namna hii watu, sijui kitanda kinakulani, sijui nani na nini. Hey, amka we, utakwenda motoni we. Yule bwana anayatizama tu. Matokeo yake akaingia na yeye kidogo akapata angalau rakaa mbili, kwa sababu rakaa mbili kabla swala subuhi ni bora kuliko dunia na vile kuwemo ndani ya dunia. Akathamini rakaa zake mbili, akaswali rakaa mbili, akatulia. Siku hiyo katokezea mtihani, imamu kachelewa. Na kuna kawaida kwamba imamu akichelewa, wale ambao wahudumu na wanaweza kuswalisha basi huwa wanasaidia, ndo maana yake aweko hakiba yake. Kuna maimamu wasaidizi pia hawakutokezea kwa siku hiyo, ikabidi jamaa aingie. Kuingia na yule jamaa yuko, tuwekeni safu sawa, anasema tuwekeni safu sawa. Sasa yule jamaa akasema, jamani, ngojeni kwanza tusiswali. Haya, unasemaje? Mimi nataka kuuliza kitu kimoja. Mbwa anafaa kuswalisha? Eh? Nani mbwa hapa? Watu wanauliza ile nani mbwa hapa? Yeye akashituka. Tu akaanguka pressure, akaanguka chini. Akachukuliwa hinye hinye, kuswalisha hakuwahi. Watu wakaswali, wakaendelea na swala. Kwa kuuliza tu yule bwana alisema mbwa anafaa kuswalisha. Yule bwana akajishtukizia kwamba ndo yeye. Na ndo kawaida linapozungumzwa jambo, kama mtu ndo yeye hujitambua. Tusidanganyane. Ndo mtu kamaona anakuwa tena, kwani lazima yazungumzwe hayo? Mawaidha yako tele. Unalo hilo, hayo maradhi unayo. Hebu acha. Na kama tunayo hebu tuache. Sio wewe unachukia, unachukia nini? Kwani kukuchukia ndo kutakulesaidia nini? Kilichokuwepo wewe na mimi tuweke ndani ya nyoyo vizuri. Kama tunalo jambo tulitoe, hata kama tunalipenda. Midamu lishazungumzwa na umepewa na uhakika, ukapewa uhakika wake hasa, ukapewa huu ndo uhakika hasa, basi liachile mbalini. Ndivyo tunavyofahamishwa, tuliachile mbalini. Basi yule bwana hakutoka nyumbani isipokuwa ametoka kwa ajili ya umauti na jeneza kwenda kuzikwa. Huzuni kweli kweli. Ikabidi watu, kwa nini bwana hukumstiri? Umefanya aibu. Akamwambia, ndiyo, mimi sikumstiri, nimefanya aibu, lakini je, ile swala ingeswalishwa na yeye ingelikuwaje mbele ya Allah? Ndio tungekuwa tunayo swala. Sasa kuna stara pahala pake, lakini tunaambiwa wakati mwingine tuyafichue maovu. Na mimi pale tulitaka kuweka usahihi wa ibada zetu.
Kwa sababu ningemwambia usiswalishe ama ningesema huyu hafai kuswalisha, tungegombana. Ikawa watu wanavutana na nini, lakini mimi nikaona ni kati tu moja kwa moja njia ya mkato kuuliza mbwa anafaa kuswalisha au la. Mnaweza kuwa mnakwenda mjini, lakini mwingine akakata njia ya mkato, mwingine akasema mimi nitapita hapa. Inategemea wenyeji wenyewe mtu alionao. Kwa hivyo bwana pindu na akenda akazikwa. Sasa usiku watu wanaotumia vibaya, hata wezi usiku kwa wao ni silaha, na unakuta matukio mingi ya wizi basi mara nyingi sana huwa ndani ya wakati wa usiku, wakati wa usiku. Kwa hiyo usiku nao ni silaha, lakini yategemea ili iwe silaha nzuri, ukitumika usiku huo kwa ajili ya Allah, akasimama mtu qiyamul lail, basi vile vile huwa ni silaha na hishma. Na muumini hishma yake kisimamo cha usiku. Hapo ndio inapopatikana sharafa yake. Sharafa ya muumini iko katika kisimamo cha usiku. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waalamu, anasema jueni anna sharafa almu'mini qiyamul layli, kwamba utukufu wa muumini uko katika kisimamo cha usiku. Kwa hiyo ni silaha madhubuti ya kuweza kupambana na washirikina wanapotumia silaha hiyo usiku kwa vibaya, sisi tukaitumia silaha hiyo ya usiku kwa kusimama qiyamul laili. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba tujalie tuwe miongoni mwa wenye kusimamisha qiyamul laili. Kwa hiyo yoyote atakayeutumia usiku kinyume na maombi, akautumia anavyotaka yeye kwa ghururi tu za kidunia, basi silaha hiyo kaitumia vibaya. Na atakayeutumia mchana huo akautumia kwa kutafuta mali za haramu na akamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ajue kwamba mchana huo ni silaha, lakini ameitumia silaha hiyo vibaya. Na silaha ukiitumia vibaya itamdhuru mwingine ama itakudhuru wewe unayeitumia. Ndiyo kawaida ya silaha, inamdhuru mwingine na yule ambaye anayeitumia. Na tukasema viungo, jicho ni silaha, jicho nalo ni silaha. Ukiangalia jicho ni silaha, ili uweze kupata tafakuri nzuri kabisa, basi jicho ni silaha. Kwa nini? Tizama jicho kama unapotaka kujua kwamba ni silaha, hujamueleza kitu mtu kama jambo limekukera, akikutizama tu usoni, kwa vile jicho unavyolipeleka, utasikia kakasirika ule, kashanuna, sasa hivi atanigomba ule. Na mtoto ukimtizama kwa jicho tu, wakati mwingine anajua sasa nitapigwa, kwa sababu ni katika silaha. Vile unavyomwangalia hujamwambia kitu tu, au pengine ikutoke we halafu utoe na jicho hivi. Kwa mtazamo tu akitizama, kama mtoto tayari kashaanza kupata tafakuri nzuri, anasema sasa hapa nataka kupambanishwa, lazima hapa pana pambano baina yangu na mzee. Ni silaha ile. Jicho hili hili kama mtu atalitumia uzuri kwa kumtizama ndugu yake kwa furaha na bashasha, basi ataneemeka kwa jicho hilo, na yule ndugu yake utamuona anacheka, wala hujamwambia kama cheka, lakini vile unavyomtizama tu basi utamuona naye mwenye anacheka. Mkitizamana, kwa vile umelitizama silaha ile umeitumia vizuri, unamuona anacheka. Hata mume nyumbani, nazungumza mambo ya ndani kwa sababu ndio yanakuwa karibu sana kuyafahamika. Hata mume nyumbani ukimtizama kwa jicho la bashasha, na hasa jicho la furaha na zuri zaidi, mwanamke ana silaha nzuri ya jicho kuliko mwanamume. Pamoja na kwamba anayo macho na yeye mwanamume, Na anajua na yeye kutizama. Lakini ikiwa ni wapenda nao wanapotizamana kwa kisheria na yule mtu anayejua kuitumia silaha ya jicho, basi utamuona mwanamume anasema mke wangu mimi ananipenda kweli. Kwa nini? Naona anavyoniangalia tu. Kakwambia kama anakupenda, lakini kaitumia silaha vizuri. Kwa hiyo silaha ya jicho, anapoangalia tu, na wewe unapomwangalia mume, lakini hasa hasa nimesema mwanamke unapoangaliwa wewe na mume. Kwa hiyo silaha yako uitambue, usio tena una macho makavu kama jeshi. Nazungumza baadhi ya silaha tu, sijaizungumza hizo mbili tunazozitaka, na kwenda kidogo kidogo ili kujulisha kwamba zote hizo ni silaha, halafu ndo tunakwenda kwenye hizo silaha zetu mbili. Kwa hiyo kwa utazamaji tu, na kama mume kachukia akikutizama tu, unaanza kumwambia shoga, leo yule bwana akaondoka kanuna, maana naona ule utazamaji si wa kawaida, hapendi kutizama vile yule, lakini leo sijui nimemkera nini. Kwa mwanamke mwenye akili, kwa aliokuwa tena akili zenyewe hazimo na elimu imepungua, babu nuna we, hutonihangaisha mie we. Kanuna mama yangu na tumemzika. We nini we? We si una kichaa we? Mwanamke ni mtu ana saha sana. Ina maana wewe ukijikubalisha kwamba wewe ni mwanamke, sisi tumeambiwa tukupeni nasaha, lakini kwenu nyinyi na nyinyi ni watu wa nasaha sana, wa kuwanasihi vile vile wanaume. Pamoja na mtoa nasaha, na yeye anahitaji nasaha. Kwa hiyo wanaume tumeambiwa tukupeni sana nasaha nyinyi, lakini na nyinyi muwe na hakiba ya nasaha. Sio unapewa nasaha alafu huna hakiba. Siku ambayo huyu bwana atakayoghafilika mwenye kutoa nasaha na wewe huna nasaha, hapa hapa kaliki ndoa hapana, tusidanganyane. Kwa hiyo mwanamke, tafuta nasaha, uwe unaweka hakiba ndani ya moyo wako. Yakichafuka, wewe ndiwe mwenye kutoa nasaha, kumwambia mume, wewe mume wangu, lakini nyie ndo wanaume vo, mnatakiwa mwe hivi. Unamkumbusha zile kazi zake, unamkumbusha yale majukumu yake. Kwa hiyo jicho tunakuta ni silaha. Hata mwizi apendelea uwe humuoni, maana anajua ukimuona tayari ameshaharibikiwa, kwa sababu yeye anakuja kwa uadui. Na moja katika silaha ni jicho, na hata ukiwa na silaha huna jicho, basi ujue kwamba jicho ni silaha kubwa. Umepewa bunduki lakini macho huna, utampiga nani? Si matokeo yake pengine hizo bunduki zitakwenda angukia kwenye ukuta, ama utampiga pengine jamaa yako yule unomlinda, ndio unazungusha huku, unaambiwa tu adui anakuja, na we macho huna, kipofu. Matokeo yake unapiga wengine wasiohusika. Kwa hiyo jicho lina nafasi nzuri ya silaha. Mama yangu, dada yangu, ndugu zangu, chukueni hakiba ya hayo, tuchukue hakiba hayo, tujue kwamba silaha tunazo. Mkono ni silaha. Anaweza mtu akapigwa kwa mkono huu akasema labda kapigwa kwa panga, kumbe mkono mtupu anaojua kuutumia huu mkono. Akampiga mtu kwa mkono, akasema yule hakunipiga kwa mkono, katumia jiwe, kumbe ni mkono tu. Na wapo waliozoea kupigwa pigwa, mwataki olewa kwa hala kwengine huwa shida au mengine. Wakeshaachwa na wanaume wenye vituko, wenye kupenda kutumia maguvu na mabavu kupiga wanawake na kuwanyanyasa. Mwanamke yule huwa sugu, akazoea, pengine mume lishakufa, jana dume lilikuwa levi, pigaji, simbulizi. Anakuja olewa na mtu mtaratibu kabisa, mtu mwenye taa kwenye dini, basi hutaka muendeshe yule mume vile vile, akiwa hajapata kile kibao au ngumi vizuri, mtamsikia babu mashehe katika mashehe na nyemmo, maana amfanyia vituko ili achezee ile gumi. Kishapigwa gumi vizuri ta!
Tena huona raha, wengine wakaenda akasimulia, leo mume wangu kanipiga, mbona huhami? Muongo hahami hivyo. Au ukisikia utasikia mume yule anaye miaka 10 anapigwa, anasukumwa, kashazoea, hujidai kulalamika, muongo, lishakuwa sugu. Kwa hivyo lichezee kisago. Kwa hivyo anapokwenda kwa watu wengine wa taratibu, wanakuwa wanaharibu ndoa. Hakai na mume, utasikia hakai na mume, huyu kazoeshwa, huyu atwangwe. Halafu kazoea akakae barazani kwa nzio, kanipiga hapa nimevimba. Ah babu, tena mwambia kuache. Ah babu, nitafanya nini na waume hakuna na stahimili. Kumbe lishazoea, likunutwe, hashtaki wala hakuna kesi. Inaweza kuwa kesi ishafika polisi, akasema basi tumezaa. Kumbe limezoea kupigwa, limezoea lichezee magumi vizuri, lisukumwe huko. Pengine limeolewa na jitu jahili, anakwenda kuchimba mawe huko, swala hana chochote, fanya mchezo ni ana mibuti yake mibovu ile, anakwenda kuchimba mawe, kunuta vizuri, kunuta magumi, subuhi ndo chai hiyo anapewa. Unatoka bwana usimfungaze. Imekuwa ndani ya majumba ni uwanja wa sinema zimo mnyumba, wengine wamumu kucheka, lakini wanayajua. Lakini sitegemei, sijui. Ndio mtu unasikia babu we, mashehe hawana mpango we. Sitaki kuolewa na shehe mimi, kasazoea kusukumwa kutiwa magumi, kunyanyaswa, kuambiwa nenda kwenu huko, na yakande pale, anapenda maana ile mashindano. Sandi chochote kwani wewe huna sijui na nini, nitaka hapa hapa, maana yale anapenda, yale anapenda yeye. Kwa hivyo huwa wanahangaisha watu sana, baadhi yao, si wanawake wote, baadhi yao ndio wenye kupita katika vyuo vya ukorofi. Kwa hiyo mkono ni silaha. Kichwa hichi kichwa unachokiona nacho ni silaha. Unaweza ukasikia mtu kapigwa kichwa, yule mpigaji hajavimba na yule aliyopigwa kapasuka tena akashonwe. Ujue silaha si ndogo hiyo, sio silaha ndogo. Pigwa mtu kichwa vizuri, akikunutwa, wenyewe wanaita ndoo, akikunutwa basi anapasukilia mbalini, na ule mpigaji anaambia wewe unanichezea mimi, nichezee haya. Kwa nini? Yeye ana kichwa na huyu ana kichwa. Ujue kama katumia silaha, kajua kuitumia ile silaha, lakini kaitumia kwa vibaya. Lakini kichwa hichi hichi kama utatumia silaha kwa vizuri, kichwa hichi ikawa ndiyo silaha kwa vizuri unaitumia, kichwa hichi unamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, chaonekana hicho kinaporomoka, unaporomoka, uko juu umesimama tayari. Baada ya kumaliza rukui unaonekana moja kwa moja huyo unaporomoka chini na unasujudi. Silaha umeitumia vizuri sana, subhanallah, unaitumia vizuri silaha. Allahu akbar, waporomoka, kichwa chafika chini, uso pale unaonekana. Allahu akbar, wamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, wamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana pahala mja anapokuwa karibu zaidi kuliko ndani ya sijida, uko karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo kichwa hichi hichi kinatumika vibaya. Kuna watu tayari vichwa hivi wanashughulishwa, baadhi yao wanawake kwenda masaluni, wanatumia vibaya silaha ya kichwa walonayo na nywele zao kuonyesha mapambo yao, ikawa wanakaa kwenye masaluni tayari wanasukwa mitindo ya kila aina, halafu nywele nyingine mpaka kufikwa kutiwa zile katani zile, anakufshanwa nazo mtu, anafanywa mitindo ya kila aina, manywele hayo anatoka nje kama shetani, anaona tayari na watu wanamsifu, una nywele za Kiarabu.
Au umetia mkorogo, anaulizana mimi maumbile, mtu anajisifu maumbile yangu sio kwetu sote Waarabu, usituone weusi hivi. Sie Waarabu bwana, uliza babu yangu mimi anaitwa nani, uliza nani, sie pahala fulani ndo tulipozaliwa. Mara anamaliza kabisa, sie ndo Waarabu wa Pemba bwana, nyinyi hamna habari. Na mwanamume tena naye kwa vile kichwa anakitumia vibaya, na wanawake waliokutana, yule aliyokitumia vibaya kichwa kile, silaha ile kaitumia vibaya, na mwanamume anaitumia vibaya, ana manywele. Kijana unamkuta na manywele yanaitwa rasta, kwa mfano wa mikia ya pweza. Na kuna baadhi ya wanawake wanaume kama hawa ndo wanawapenda wenyewe, wanajiita kichaa, hawa wanajiita vichaa au ama wanajiita marasta, manywele makubwa kama hivi, nywele toka 1900 sijui na ngapi, anaanuka kupuu la manywele ya uzee. Natakiwa zipunguzwe hizi, hasa kwa sisi wanaume tuna muda wetu wa kupunguza nywele. Nyinyi wanawake ndio mwakuweka nywele uzuri, kuwapambia waume nywele, na hamkuambua muweke madawa mkatafuta madhara. Hizo hizo ulizonazo we, hebu zifanye uzuri, utizame kama mume hatozipenda. Wazee wa zamani tulikuwa tunawaona wajinga, wana chupa yao kimafuta nazi, wenyewe anasema chupa yangu ya mafuta nazi yanatiwa mle ndani, mna vitu mle vinatiwa vitu wanavijua wazee wa zamani kwenye basi ikiwekwa hiyo nywele hakuna haja hata kwenda saluni, ukalaanika bure, tafuta laana tu. Tunawaeleza wanawake wanaokwenda masaluni wakajipamba ndani ya masaluni, hao wapo katika laana ya Mwenyezi Mungu. Hilo waelewe. Kama ndo wanangoja mpaka waambiwe na wengine wanaowapenda wao, lakini tunatakiwa tuambizane na tupeane ukweli. Kwa hiyo kichwa ni silaha. Kwa hiyo vile vile unakuta miguu nayo ni silaha. Miguu ni silaha. Ndio maana silaha hii waumini wa cha Mungu wanasema, wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama kana qawlahum illa an qalu rabbana ghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Naona kazi hiyo tunataka hapa, wathabit aqdamana, na uithibitishe miguu yetu ni silaha. Wapi tumekwenda, thibitisha tena, kwa maana mthibitisho kwamba sisi tumeendea kheri, tunakuomba ya Rabbi thibitisha hivyo. Hawakuwa wenzetu isipokuwa maneno waliokuwa wakiyazungumza, wanasema Rabbana, ewe Mwenyezi Mungu, faghfir lana dhunubana, tusamee sisi madhambi yetu, waisrafana fi amrina, na ututengenezee mambo yetu, kwa maana yawe yanafanana na vile unavyotaka wewe, ndo kutengenezwa kwa mambo, sio yawe mazuri tu kwa njia iliyokuwa haramu. Yatengenezwe kwa njia halali. Tena wayuthabit aqdamana, na uthibitishe mpaka hii miguu yetu wapi tumekwenda. Wansurna ala alqaumi alkafirin, na utunusuru na njia za ukafiri, utunusuru na vituko vya makafiri. Kwanza sisi wenyewe utunusuru kwenye ukafiri na utunusuru na wale makafiri. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao. Kwa hiyo miguu nayo vile vile ni silaha, na ndiyo maana hii miguu kwa vile ni silaha, Mwenyezi Mungu tutaona mbele jinsi gani anavyoizungumza sifa ya miguu. Sikio ni silaha, Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, walaqad dharana li jahannama kathira min aljinni wal ins lahum qulubu la yafqahuna biha wa lahum ayunu la yubsiruna biha wa lahum adhanu la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Naona kazi hiyo. Zote zile tulizotaja ni silaha. Jicho, anasema tutawajaza wengi katika majini na wanadamu, tutawajaza wengi ndani ya mashimo ya moto. Kwa sababu gani? Lahum qulubu la yafqahuna biha, wana nyoyo hawazingatii. Huu moyo peke yake nao ni silaha. Silaha zote zinatajwa hapo. Moyo nao ni silaha, tena ni silaha marudufu kabisa, itaweza kutengeneza silaha zote za kwenye kiwiliwili zikawa salama. Inna fil jasadi mudghatan idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa huwa alqalbu. Sema Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hakika katika kiwiliwili mna kipande cha nyama, hiyo ndo silaha unaisikia hiyo. Idha salahati salaha aljasadu kullu, anasema kitakapotengenea kijipande hicho cha nyama, mwili mzima umetengenea. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, na itakapoharibika basi kinyama hicho mwili mzima umeharibika, silaha zote zimekuwa mbaya, adui anakuwa mtu. Ala wa hiya alqalbu, elewa huo ni moyo. Tuko wapi? Tunautunza vipi? Walahum ayunun la yubsiruna biha, na wana macho lakini hawaoni, hawatumii silaha hiyo kwa sharia, wanatumia macho hayo kwa kutongoza. Bas, kuna macho sasa hivi nasikia yanauzwa shilingi 20,000 sijui mpaka 25, kila jicho moja, mawili kwa shilingi 50,000. Maana bado alionayo mtu hatosheki. Na ukitaka kujua kama wengine wanatumia vibaya, unawakuta wanawake wana macho kama ya mbwa koko. Ajabu kweli kweli. Wana macho manne yale. Wanajua wenyewe wakikaa kwenye show yao, kwenye tebuli zao, wakikaa maana pale wana kila kitu, wanajichafua. Utamwona mtu kajitia hizi nyusi, basi hizi ziko nyeusi, basi yeye atazifanya za kijivujivu. Haya, we mtu utakuwa nyusi za kijivujivu, we mtu gani we? Haya macho humu anatia wekundu humu. Ukimwangalia mbwa koko, mbwa koko, naye anajiona kapendeza. Na wengine tena mtu ndo kafatana na mkewe, haoni hata aibu. Kuna vijana dume wenzetu haina hata aibu kufatana na wake zao kama hao. Mwenyewe ndo anaona kautoa kachukua darling la kweli kweli. Wewe acha kuzubaika we. Walahum adhanu la yasmauna biha, na wana masikio lakini hawasikii. Silaha, masikio ni silaha. Leo mtu anasikia umbea tu, hasa hasa kina mama, azungumzwe hapa au pengine wala hazungumzi naye, kazoea kuzungumza watu, akiwaona tu vile wanavyomtizama, najua mnanisema, mnanisema. Una nini weye? Lakini akiweko darasani ama anatolewa mawaidha, utasikia hapo shekhe, rudia, hatujasikia. Lakini jambo la umbea, yuko huku, wenzi wako kule, kashakijua kinachozungumzwa. Walahum adhanu la yasmauna biha, wana masikio, silaha masikio wanayo, lakini wanaitumia vibaya, wanasikiliza music, na ndio music unachafua mpaka moyo, silaha ambayo nzito kabisa. Moyo ni silaha nzito, inapokea maombi makubwa sana, na Mwenyezi Mungu anafika zaidi kwenye hiyo silaha ya moyo. Akiuangalia moyo, ana tayari kashajua huyu majukumu yake gani, nimpe nini anachotaka nimpe. Dua si makelele tu kusema kwa makelele. Mwenyezi Mungu huangalia muombaji Anamwangalia kwenye nyoyo. Kwa hiyo wana masikio, lakini masikio hayo kazi yao kusikiliza umbea basi. Mwenyezi Mungu anasema ulaika kalanam, hao wameshakuwa kama wanyama. Bal hum adallu, tena wao wamepotea zaidi kuliko hao wanyama. Ulaika humul ghafilun, hao ni katika makundi yaliyoghafilika kabisa, yameghafilika kabisa, wameharibu, silaha zimeharibika, mapambano yamewashinda, kwa sababu sisi tuna mapambano na sheitani. Na Mwenyezi Mungu kamtaja adui huyu, hakumficha. Inna shaitan lil insan aduwwun mubin, hakika sheitani kwa mwanadamu ni adui ambaye wawazi. Kwa hivyo silaha Mwenyezi Mungu azitoa za kuweza kupambana na sheitani, hakuna lawama, na akajiulisha kwamba huyo ndio adui. Raha si raha? Tunauliza, raha si raha? Umempata kumjua shetani kwamba ni adui? Na baada ya kujua kwamba shetani ndio adui wetu, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia akatupa na silaha. Nimalizie mafahamisho ya silaha zingine ili niingie katika hizo silaha ambazo zinatumika vibaya, na zikitumika vyema itakuwa kinamna gani? Mbili tu. Unakuta moja kwa moja Mwenyezi Mungu alipotoa silaha na akajulisha kwamba shetani ndiye adui, na adui shetani.